Mimi nimeshangaa sana kuona ya kwamba Rosie amerudi nyumbani after 6 months just like that.
I've been a lot through a lot with my kids. There was a time that I had nothing to give them, nothing at all. Have you reached to a point where your baby is crying and asking you for food and you have nothing to offer? And you have nothing at all to offer? I was at that point.
I don't want her to come back. I want her to enjoy her time with her kids and maybe stay with them, because I'm pretty sure after this viral video she will be able to get the other better opportunities than coming to Lebanon. And if I was her, I would stay in Kenya with my kids. I would never come back to Lebanon. That's my message to Rosie, don't come back. But it's up to her.
To what?
Unajua guys, Rosie alikuwa na nani wa wale watoto wazungu, unaona? Na huyu msichana kwa kweli alipofungua channel yake ilianza ku gain. Lakini sasa huenda ikawa labda huyu mama labda hakufurahia kuona Rosie amefungua YouTube channel, cause alikuwa nafaa aposting video vile ambavyo analeanga hao watoto vizuri, ndio aendelee kupendwa, ndio at least hata huyu mama wakati anapost video zake huko ana benefit, lakini na pia vile vile Rosie ana benefit. Hata kama Rosie atakuwa anapata 10% kwa channel yake na huyu mama anapata 100%, at least kila mtu pale ana benefit, unaona? So hata watu waliona kama ni kweli huyu mama ameamua huyu demu arudi kumfanyia kazi na afungue YouTube channel. Sasa mimi sidhani ama I can't believe ya kwamba huyu mwanamke alikuja tena akaingiwa na shetani, akasikia tena wivu ya kwamba huyu mtu ananipostia aje watoto wangu, huyu mtu ananipostia, huyu mtu tukimwachilia hivi atatajirika, huyu mtu tukimnini tu, mbona anapost watoto wetu, mbona asipost? Na unajua kawaida guys, huwezi post ukipika, huwezi post ukiwa unatembea tembea huko kwa street. Lazima tu post hao watoto, kwa sababu wakati unawapea ugali kama vile ambavyo alikuwa anawalisha ugali, watu wanataka kujifundisha, watu wanataka kulearn. Huyo msichana alikuwa ni guzo kwa watu. Lakini mimi nimeshangaa sana kuona ya kwamba Rosie amerudi nyumbani after 6 months just like that. I hope
Watu wa Gulf, watu wa Gulf, wacheni kupatia Warabu content. Huyo dem ametumika vizuri na huyo Mwarabu, na huyo Mwarabu si amempatia followers, eh? Huyo dem ako tu na followers, hana chochote. She has nothing, zero. Can you guys wake up from being used by I don't know. Chinedu ameniambia wanaitwa Waiguru. Sijui Kadama, sijui Waiguru, sijui takataka gani, sielewi. Can Gulf women wake up and start telling their bosses, kama utanipost kwa wall yako? I'm very sure this girl was used to create content and create content and create content until the moment she was leaving the content, the whole country knew that this girl is leaving back to her country with nothing. Zero. How can you be that famous na gifting level uko zero? Na ukifungua live unafika 7,000 viewers and you don't even know what to say. I was in a live and she was like just looking. She don't know what to say because somebody has been using her for her content. She has been used. Used and dumped. Next. Huyo Mwarabu anaenda kutafuta mwingine. Next. Amweke kwa kamera. Content ya huyu imeisha. Wacheni kuwalao au Waarabu kuwatumia Wakenya. Munatumika vibaya. If you are going to earn money, sawa. Mi naonanga kuna Waarabu wawili nini, Waarabu wanaume wako na katoto kadogo. Eh? Mara anaoshwa, wanamfanya fanya hivi. Hiyo ni content, guys. They are making money with us.
Sasa sisi Wakenya wajinga tulitrendishiwa mwenzetu, tumefurahi na mwenzetu amekuja hata kobo, hata kugift mtu tu mavuzi ya lion akuwe tu hata level 1 followers to duanega 500 and kena ng'ang'o thousand utakula followers, utakula followers. There are people who have 1 million followers on TikTok and they earn zero. And koro oduogo Kenya koro neno mos. Ong'iyo viewers. Alafu anakuja hapo anaangalia. Nashindwa. Huyu dem ako normal kweli? Nimeenda kuangalia level. Level 0. Ai! Jamani, tufundishe madada zetu how to earn money on TikTok. Please. Please, please, please. Eh? From CI. Anatoka CI. Amerudi na degree ya TikTok. Oduogo gi degree. Oduogo gi viewers. If followers could be sold. Oduogo gi followers. Half a million.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hi guys, welcome to our channel. I'm the Ivano TV.
All right. Thank you so much, Ivano. Ni nini nasikia Ivano? Unajua kuna vitu zinaendelea Kenya sasa hivi na mimi sielewi. Ni nini Rosie amefanya? Juu nimeona ukimwongelelea unasema sijui ako na mimba, sijui nini, sijui alifukuzwa, a lot of things. What is this? Unajua nimesema nikutafute, kumbuka nimekuwa nikikutafuta lakini umekuwa busy. What is the problem? Ama ni nini inaendelea yenye sielewi?
Hakuna, ni ile sasa Rosie amerudi Kenya. Sasa vile amemaliza nini Lebanon, amemaliza 5 months. Sasa vile amerudi Kenya, mimi hata sikuwa najua kama amerudi Kenya by the way. So kukakuwa na tension, kila mtu anauliza kwa nini Rosie amerudi Kenya, ni kwa nini hajafanyiwa sherehe kama ile ingine yenye alifanyiwa mpaka wakamsindikisha kwa airport. Alafu sasa watu walikuwa wanasema ati ni kama alikuwa analia, ni kama hata hakuwa anataka kwenda nyumbani. So ni tension tu, alafu watu wanamdanganyishia. Imagine Jackson wanamdanganyishia ako na mimba.
Kwa hivyo hana mimba.
Sasa Jackson, sasa unajua yeye Rosie alisema yeye na mdomo yake. Si unakumbuka kuna ile show tulifanyanga na yeye before akuje Kenya? Sasa after hapo akaenda kwa nini yake akaandika nimeland Kenya but due to, yani akasema ameland Kenya kwa sababu ya personal nini reasons, lakini atakuja kuambia watu baadaye. Sasa vile hajaambia watu, sijui watu wametoa hizi maneno wapi Jackson haki. Wameenda ukienda kwa nini kwa video zake wanamwambia congratulations, sijui ulikuwa umeenda kazi ama ulikuwa umeenda kulala na Waarabu. Wengine wanamwambia ati ulitoka huko juu uko na mimba. Hebu enda kwa nini kwa video zake uone vile Wakenya ni Jackson Wakenya ni watu wabaya sana. Imagine wameenda huko wakamtusi. Alafu kuna wenye wanaenda imagine kwa hiyo page ya boss wake wanamwambia ati I want to replace Rosie, sijui I will be better than Rosie, I promise you madam, give me a job. Yani wamemchomea, sio vizuri Jackson vile wamefanya. Alafu mimi nimejaribu kutafuta Rosie, hata ukiuliza chair lady, tumejaribu kumtafuta at least tumchanue. Si unajua sisi tu tukiamua tunakuanga tumeamua Jackson. So tumeamua kumtafuta, mimi nimemtafuta, chair lady amemtafuta, hakuna aonekani. At least tunataka tumweke mahali penye hata wai regret, akuwa anatukumbuka pia. We unajua kenye inamaanisha, lakini haonekani Jackson.
Unajua mimi hii story wakati nimeiona ikiongelelewa kwa mitandao, nimeiona ona na nimeshangaa sana, kwani kunaenda aje? Ati oh, Rosie amefukuzwa, oh sijui Rosie amepata ako na mimba, oh sijui baada ya ule mwanamke bosi wake kuona ati ya kwamba Rosie ako na mimba ya bwana yake, oh amemfukuza. Mi nikashindwa, no, not Rosie again, no. Huyu Rosie, kumbuka guys, nimekuwa nikiona akifanya kazi mzuri. Na kumbuka alikuwa recommended na huyo mdozi wake kwa sababu ya ile kazi anafanyanga mzuri. Unaona? Kumbuka watu wengi sana wamekuwa wakitaka aende kufanya kazi Canada. Watu wengi wamekubali, walikuwa wamejitolea wampeleke masomo, lakini yeye akachagua kwenda kufanyia huyo bosi kazi. Tumeona mpaka hata alibeba unga kutoka Kenya, hata alikuwa analisha hao watoto wa matwins, alikuwa anawalisha ugali na sukuma, alikuwa anawapea vizuri, unaona? Mpaka akakuja akafungua YouTube channel yenye na ambayo inaona iko na 11,000 subscribers. Huyu msichana amekuwa akifanya vizuri, lakini all of a sudden ikafika mahali sasa hatoi video, hatoi video. Mimi sikujua ati ya kwamba kuna mambo na mimba, kuna mambo na kushikwa, mimi nashindwa. Niko surprise kwa sababu wakati nimeenda kuangalia kwa page ya huyu mwanamke pale kwa TikTok, nimepata huyo mdozi wake, yes, amepost Rosie akiwa na mabaga hapo akiwa anaondoka, lakini Rosie naye anasema ati ako na emergency. Sijaelewa, nimejaribu kutafuta mpaka video wakipea Rosie push, sijaiona. So nikijaribu kuweka 1 2 3 pamoja, naona ni kana kwamba ni ukweli alifukuzwa, aliwekanishwa tu kwa taksi na akaambiwa aende, kitu ambacho mimi kwangu kijalande vizuri kwa kifua yangu ama kwa masikio yangu. Unaona what is happening? Rosie mwanamke mwenye na ambaye mimi nilikuwa napenda na roho yangu yote. Rosie, kumbuka, ni mtu ambaye amepitia mashida mingi sana. Mimi nimeona Rosie hivi akigrow, akiwa kutoka kwa mifupa mpaka msichana sahii ako na shape, ako na shape mzuri, shape ambayo mwanaume yoyote anaweza taka kuwa na yeye, mwanamke mrembo kupindukia. Nimeona Rosie akinawiri, akikuwa msoft vizuri. Nimeona Rosie akinyoka mimi na macho yangu, and then all of a sudden tena imekuwa ati tena ako na mimba ingine after hizo shida zote amepitia na hao mabwana wengine ama na baby daddy mwenye alimzalisha watoto. Hiyo kitu mimi haijanifurahisha, na ndio kwa maana nimesema nikutafute unielezee, kwa sababu mimi naona kila mahali Rosie, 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 Rosie amefukuzwa, Rosie amefukuzwa. Sasa mimba kama ako na amepewa mimba, kwani mimba nani amempatia? Unataka kuniambia huyo mwanaume wake anaweza acha bibi yake aende alale na mfanyakazi? Okay, sisemi ati mfanyakazi ni mbaya. Rosie ni mali safi kusema ukweli, hata ukimwangalia huwezi hata pita mara mbili. Huyo mwanamke huwezi mwangalia mara mbili, ni ako sawa kabisa. Sisemi ati ya kwamba ati, but sasa the thing ni kwamba unajua guys, kama ni ukweli amepewa mimba, inamaanisha ya kwamba ni kitu wamekuwa wakifanya. Ndio mimba ishikwangi na wakati mmoja ama na mara moja. Hiyo ni kitu ina taking time. That's why nimesema nikutafute kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzake, huenda ikawa labda kuna venye mna noticingi mtu akiwa na ujauzito, kwa sababu hii ni kitu ambayo watu wanaongelelea wakiwa na confidence. What is happening, Ivano? Mnatumia mbinu gani kumjaji nayo? Hebu nielezee.
Sasa mimi Jackson sijui. Sasa si unaona ni watu wa TikTok wamemtredisha, wanamwambia ako na mimba, wamefanya video wakisema ako na mimba. Sasa nashindwa wao walijua aje ako na mimba na Rosie mwenyewe hajasema ako na mimba. Alisema tu alitoka Lebanon kwa sababu ya personal issues. Na sasa watu wakaanza kujiuliza ni kwa nini hakusindikishwa vile alisindikishwa last time, ni kwa nini watoto hawakumlilia wakamkatalia. Na yeye Rosie, badala watu wagojee Rosie aongee, wanaanza tu kusema. Hata ukienda kwa nini kwa hizo video zake utaona hapo kwa search bar inasema Rosie the Trading nani pregnant, inasema hivyo. Yaani Jackson, aki adui wa mwanamke ni mwanamke we. Ile maneno yenye watu wa Kenya wanaongea. Yaani Wakenya ni watu wenye hata hawawezi eleweka. Hawawezi eleweka. Juu unajua wanakuja hii side alafu wanaenda kuchoma ile side ingine ya Mwarabu. Wanafanya vibaya sana. Lakini Jackson ukiangalia Rosie akitoka huko for real hakukuwa na nini. Wacha nikwambie tu kweli, hakukuwa na furaha. Hakukuwa na furaha kabisa kabisa. Alafu na yeye Rosie pia Rosie akifika Kenya anafaa tu pia atoe. Wacha nikwambie huyo Mwarabu wa Rosie.
Jackson, hawa wanaume wa Saudi wa Gulf wanakuanga wazuri sana, lakini wanawake madamu wote wa Gulf wanakuanga wana roho chafu yani. Alafu ujue huyo madam alikuwa ameambia Rosie, "Rosie, don't come back to my house." Alikuwa amemwambia hivyo kitambo, na Rosie mpaka Nyako akamwambia Rosie, Nyako akaambia Rosie, "Ona Rosie, usiitikie kutumiwa na Waarabu au Waarabu wanakutumia, hakuna kitu kingine." Mpaka Waganda wakaambia Rosie, "Rosie, usiende huko." Na Rosie alikuwa ameitiwa machances mingi mpaka kwenda Canada. Rosie alikuwa amechukuliwa na sijui inaitwa Masai Adventures, akakuwa brand ambassador, mpaka alipelekwa kuona wanyama. Imagine, mpaka watoto wa Rosie wote watatu, Rosie ako na watoto watatu, wote wakapelekwa wakaenda kuona wanyama, wakalipiwa ma accommodation. Rosie akakuwa brand ambassador. Ni kama huyo madamu wake ni mchawi na yeye akateka advantage ya Rosie, akamuita, ni kama alimdanganya atamlipa pesa mingi. Rosie akaacha hizo opportunities zote, mpaka watoto walikuwa watafutiwe visa aende akakuwe sponsored huko nini Canada, lakini huyo mwanamke sijui alifanyia Rosie nini. Juu Rosie aliacha opportunities mingi sana Kenya. Jackson, wewe unajua vizuri kuna watu wanauzanga mashamba, kuna watu wanauzanga vitu zao, wanatakanga kupea mtu ma endorsement, yani kuadvertise tu alafu unalipwa. Rosie sahi angekuwa mbali sana, lakini mimi ile kitu yenye naweza sema ni maybe wakati wake haujafika, utafika tu. Unajua Mungu lazima akupitishe kwa njia zingine, aone kama utatoboa, ndio akupeleke kwa kiwango ingine. Sasa mimi najua baraka, yani Jackson, unajua tu vizuri mahali Rosie ametoka. Unajua vizuri tena vile ameteseka kwa hiyo ndoa yake, mpaka alikuwa ameolewa na Muislamu akadivorce, akaolewa na huyo mwingine akamudivorce. Si unakumbuka alikuwa amekonda kama sindano, si unakumbuka? Sasa mimi naona, unaona saa hii ameanza tu kuchimbuka kuchimbuka. Mimi nasemanga for every single journey it start with a single, for a journey to start it must start with a single step. Na mimi naona tu mafanikio ya Rosie iko kwa njia na iko, mimi namuombea mazuri. Actually mimi namuombea tu mazuri. Juu Rosie ako na watoto watatu. Unajua Lebanon kuna kamshahara kanakuanga kidogo. Rosie ndio mama ya watoto wake na baba ya watoto wake. Rosie ako na responsibilities mingi sana za kununua chakula, kulipa school fees, accommodation ya watoto wake. Rosie hana mama, mamake alikufanga kitambo. So yani mimi naomba tu Mungu abariki Rosie, na kama Rosie ataona hii video, Rosie akuje. Sisi Jackson, si unajua tunasaidianga sisi. Si unajua sisi hatupeangi mtu samaki, tunamuonyeshanga vile atavua samaki, si ndio Jackson?
Ah, mi nimekasirika sana. You know, like mimi siku expect ya kwamba Rosie akuwe hivyo. Like hizo vitu mnaniambia mimi saa hii bado hata si believe. Si believe kabisa hata kidogo. Na hope tu yani ukuwe ni uongo kwa sababu my friend, I cannot believe ya kwamba shetani anataka kuvuna tena mahali pengine mahali ya kupanda. It is not right manze. Huyu msichana manze alikuwa nimefurahia hata wakati alifungua YouTube channel. The only challenges yenye ilikuwa hapa ni wakati labda huenda ikawa wakati alikuwa na post video. Unajua guys, Rosie alikuwa na nani wa wale watoto wazungu, unaona? Na huyu msichana kwa kweli alipofungua channel, channel yake ilianza ku gain. Lakini sasa huenda ikawa labda huyu mama labda hakufurahia kuona Rosie amefungua YouTube channel cause alikuwa nafaa apostingi video vile ambavyo analeanga hao watoto vizuri ndio aendelee kupendwa, ndio at least hata huyu mama wakati anapost video zake huko ana benefit, lakini na pia vile vile Rosie ana benefit. Hata kama Rosie atakuwa anapata 10% kwa channel yake na huyu mama anapata 100%, at least kila mtu pale ana benefit, unaona? So hata watu waliona kama ni kweli huyu mama ameamua huyu demu arudi kumfanyia kazi na afungue YouTube channel. Sa mimi sidhani ama I can't believe ya kwamba huyu mwanamke alikuja tena akaingiwa na shetani akasikia tena wivu ya kwamba huyu mtu ananipostia aje watoto wangu, huyu mtu ananipostia, huyu mtu tukimwachilia hivi atatajirika, huyu mtu tukimnini mbona anaposti watoto wetu, mbona asipost? Na unajua kawaida guys, huwezi post ukipika, huwezi post ukiwa unatembea tembea huko kwa street.
Lazima tu post hao watoto kwa sababu wakati unawapea ugali kama vile ambavyo alikuwa anawalisha ugali, watu wanataka kujifundisha, watu wanataka kulearn. Huyo msichana alikuwa ni guzo kwa watu. Lakini mimi nimeshangaa sana kuona ya kwamba Rosie amerudi nyumbani after 6 months just like that. I hope labda kuna kitu kubwa yenye na ambayo Rosie inakam kwa maisha yake yenye ambayo ameamua ikuwe surprise. Sidhani ya kwamba itakuwa ni mimba, sidhani ya kwamba Rosie, juu mimi kama Jackson I believe ya kwamba Rosie hiyo miaka 2 alikaanga huko mahali alikuwa. Hiyo miaka 2 haikuwa iguzwa na mtu. Mimi niliona na nilimscan hivi na macho yangu na nikaona kabisa huyo dem bado ako intact. Na aliporudi Kenya pia vile vile ule mwanaume mwenye ambaye alikuwa anaonekana na yeye, huyo mwanaume hakuwa boyfriend yake, alikuwa ni kazini yake. So huyu dem pia kuna possibility pia aliteseka sana Kenya sababu alikuwa na trend kwa wakati huo. Hangetokea tu kila mtu akimuona na mwanaume alikuwa anataka kumpost. So huyu msichana alivumilia hiyo kiu yote. So I think labda huenda ikawa labda amefika huko akalemewa zaidi. Unajua kuna uwezi kwa miaka 2 tena urudi uongeze tena miezi 6 juu. Ai, hata kama ni wewe na unakula vitu mzuri, unakula vyakula mzuri. Hata kama ni wewe unaweza lemewa. Si I hope Rosie umerudi Kenya kwa sababu ya umelemewa. I hope isikuwe ni hizi vitu zinasikia. Na kama ni huyo mwanamke alikufukuza pia tuambie tumdeal na yeye. Huyo mwanamke kama anaweza kuwa amekufukuza ati kwa sababu umefungua YouTube channel, pia hata yeye pia anaweza kuwa so mean. That is not the way people do. Ameenda sana hata yeye. Umemlelea watoto kutoka wakiwa chini. Yes, sikatai, yes ni mdozi wako na yeye ndiye anakulipa, yeye ndiye amekuweka pale, sikatai. Lakini unajua huenda ikawa labda aliangalia kaona the more unaendelea kutengeneza content, the more pia labda watoto wake uwalei vizuri. Unaona, labda huenda ikawa labda upatie watoto wake attention yenye inafaa, kwa sababu video ukicreate lazima urecord, lazima uedit na pia lazima upost. So ukiangalia hapo kuna time pia inaenda. Huenda ikawa huyu mwanamke labda ni ule anakutaka ukiwa wote, hataki ati like unafanyia kazi ama unaenda unajifanyia kazi nyingine kando na yeye. Unaona? Na ndio kwa maana hata nimeona pia huyu Rosie amekuwa akikuja TikTok late. Kuna siku nimekuwa mpaka kwa guest yake tuka interact na yeye. She's a very good woman. Ni mwanamke yani mimi mwenyewe yani nikiwa karibu na yeye nasikianga nikiwa nataka kulala usingizi. Yani she's so amazing. Lakini sasa saa 7 za usiku naingia live saa 7 za usiku. Mimi saa 7 za usiku nakuaga ni mimi hata sioni. Ni uchungu sana guys, ni uchungu, lakini ni kawaida kwa Waarabu. Unajua watu wanalalanga kukikucha mchana yote, watu wanashindanga wamelala, watu wa mkanga jioni. So ukiona mtu ako live usiku wa manane ni system ya huku Arabuni, unaona? Ni system ya huku Arabuni. So thank you so much guys for listening. Ivano, sijui kama unanipata ama kulikuwa aje ama nadanganya na naongea uongo wakati ulikuwa huko, ulikuwa unalala saa ngapi ama ulikuwa unaamka saa ngapi? Because huyu msichana she's ever saa 7 saa 8 bwana ako live, hata mwezi ongea na huyu demu. Hata kwanza nikwambie, nimemtafuta sana, nimekuwa nikimvizia, lakini huyu msichana amekuwa mgumu kama gamu. Sijui anataka aje, sijui anataka nipige magoti ndio. Ah, mimi nimechoka. Unmute, mute, unmute, unmute tuambie.
So guys, ile kitu yenye naweza ambia Rosie na pia Wakenya, tafadhali tuache kuvamia Rosie. Unaona hiyo kulala kwenye halali, maybe anaweza kuwa na stress vile Wakenya wamemuingililia. Kwa hivyo guys, tuache kabisa, tumsaidie vile tutaweza. I personally, mimi na Chaledi tumemtafuta, tumekosa namna. So hatujui tufanye nini guys. Tumemtafuta ndio tumshike mkono, lakini haonekani. Sisi ndio tulimsaidia akafungua YouTube channel, lakini unaona sasa amepotea tena. Sisi tunataka tumshike mkono mpaka tuache kama amenini foundation, yani foundation yake imeshika, lakini sasa haonekani guys. Mimi I personally niko Kenya, nataka nimpee maujanja ya kukaa Kenya, lakini haonekani. Mpaka Jackson amemtafuta haonekani. Hata nyinyi mkienda mumuambie tumemtafuta haonekani, sasa atasaidika aje surely? Hata kuna watu wenye wako Germany wanatuambia watamsaidia, lakini haonekani. Mpaka wanafikiria tuko na namba yao. Kwanza ile show yenye tulifanya wanafikiria tuko na namba, lakini hatuna. So guys, thank you so much for watching on to this far. Kindly continue subscribing to our channel, na mali tunaenda kinyume na vile mnataka, mnatuambia tunarekebisha.
So guys, this is Jackson 254 TV together with the Ivano TV. Remember, we are the only one wambea wa Gulf Online Media. Gulf haiwezi itwa Gulf kama haina Jackson 254 TV na the Ivano TV na Susan Chialedi. So guys, bye bye for now until next time. We love you so much.
Bye bye and God bless you guys. Jackson hapa.